Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Naitwa Benson Mwanza na hii leo nataka tu nikutie moyo tunapoanza huu mwezi wa Novemba. Nataka nikutie moyo tunapoanza hii wiki ambayo ni ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021. Naitwa Benson Mwanza, karibu sana. Nataka tuanze na kusoma ule mstari wa Zaburi 82, Zaburi 82 mstari wa 6 inasema hivi: mimi nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Na pale nikikurudisha nyuma kidogo katika kitabu cha Ufunuo, Mungu akasema wacha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Na hapa Zaburi anazungumzia, anasema mimi nimesema nyinyi miungu, nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Hapa ni neno lake Mwenyezi Mungu na linatukumbusha sisi ni kina nani. Mara nyingi tunajipata katika ya maisha tumegongwa kulia kushoto, unapata tunapoteza our true identity. Na asubuhi ya leo na tunapoanza huu mwezi, nataka kukumbusha your true identity. Mungu alipokuwa na kusudi la kumuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake, na ndiyo maana alimpa mamlaka ya kutawala vyote Mungu alivyoumba. Na pale Adamu na Hawa walipotenda dhambi, Yesu Kristo alikuja tena akaturejesha. Na kitu moja unastahili kuelewa na kufahamu siku ya leo, elewa ya kwamba wewe ni miungu, yaani wewe ni kamungu kadogo, uko chini ya Mungu na ambaye aliyekuumba. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu Mungu alisema acha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, na pale Mungu alipomuumba mwanadamu akampa utukufu wote na pia akamutwika majukumu, majukumu yakiwa ni kuwa, yani kutawala hapa duniani, na Mungu akamwacha kama representative wake duniani. Na walipoanguka, Yesu Kristo akatumwa kuja kurejesha ule uhusiano, na aliporejesha, Zaburi hapa anaelezea, na pale unapata ni wana wa Israeli walipokuwa wanatii sheria za Mungu. Nasi siku ya leo tunaitwa miungu kwa sababu katika ulimi wetu na katika kuzungumza tuko na mamlaka ya kuumba, tuko na mamlaka ya kuua, tuko na mamlaka ya kufanya vitu viwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo akasema hivi, akasema iwapo utakuwa na imani kidogo kiasi gani, na uambie huu mlima ng'oka hapa, enda ukapandwe baharini, itafanyika vivyo hivyo. Na ndiyo maana Zaburi anatukumbusha hilo, anatuambia mimi nimesema ndinyi miungu, ama nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu naye nyote pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanyika wana wa Mungu wakati na ambapo tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunafanyika wana wa Mungu, tunaacha kuwa mateka tunaacha kuwa kwenye utumwa wa mateka na ambao ni wenye dhambi, na tunaingia katika kuwa sehemu ya Mungu na wana wa Mungu, na pia tunafanyika kuwa tumungu tudogo, kwa sababu Mungu anataka kututumia sisi. Kwa hivyo huu mwezi usiruhusu chochote kile kikushukishe. Usiruhusu chochote kile kikuondoe katika nafasi yako na kikushukishe chini. Na Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, kuna jambo pale analizungumzia. Kuna wakati ilifika Wayahudi walitaka kumgonga mawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijiita mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, na walikuwa anasema unajiita Mungu, unachukua mamlaka ya Mungu. Na ndiyo Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hivyo hakuna makosa yalikuwepo. Lakini Yesu Kristo, angalia, anarudia huu mstari wa Zaburi 82 mstari wa 6. Tuanze pale katika Yohana 10 mstari wa 33 kuteremka, inasema hivi: Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, hali kwa kukufukuru, ama blasphemy kwa lugha ya Kiingereza, kukufuru, kunradhi, kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi Kutaanguka. Yaani Mungu haezi akabadilisha maandiko yake. Mungu haezi akabadilisha neno lake. Maana anasema nimeliinua neno langu zaidi ya jina langu. Na ni Yesu Kristo anazungumza pale. Anasema ya kwamba kama nyinyi neno liliwakujieni, yaani ni simple, Mungu alizungumza na nyinyi kwa maana mlimtii, na pale Mungu akawaita akasema nyinyi ni miungu. Na Yesu Kristo akawa anauliza kama nyinyi ilikuwa namna hiyo kwa mwanadamu na ambaye neno tu lilimkujia na kwa kutembea katika njia za Mungu, na Mungu akamwambia wewe ni kamungu kadogo, acha niruhusu nitumie hiyo lugha. Na pale Yesu Kristo anasema hivi, itakuwaje mimi ni mwana wa Mungu? Lakini Yesu Kristo hakutaka kujigonga kifua, alifanya tu kuwahesabia, akawaambia hata wewe ukifata maneno yake Mwenyezi Mungu, ukilitii neno la Mungu na umeokolewa, bado wewe unakuwa kamungu kadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wake, na wakati unapookoka Roho wa Mungu anakuja anakujaza, na Roho wa Mungu ni Mungu, na anaanza kukuendesha jinsi yeye anavyotaka. Maana Yesu Kristo alipokuwa anaenda mbinguni akawaambia, nitawatumia aliye kama mimi na ambaye atakuwa msaidizi wenu, na yule anawafanya mfanye mambo makuu, na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Hivyo anavyokuwa ndani yetu, nini ingine? Tunakuwa miungu wadogo. Ndio hatuwezi tukashoshana na Mungu wetu, lakini tutafunction kama Mungu kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu yu ndani yetu, na kwa sababu tumeliamini neno lake. Na kwa maana nasema ukiliamini neno lake Mwenyezi Mungu utadhibitika, ukiwaamini manabii wake utafanikiwa. Leo hii waamini neno lake Mwenyezi Mungu linakuambia wewe ni kamungu kadogo, hauwezi ukatoshana Mungu Baba, lakini uko hapo chini yake kwa sababu alikuumba kwa mfano wake. Na Yesu Kristo ndo maana tunapomkubali anakuwa sehemu yetu, tunafanyika tu Mungu kidogo. Yaani tunaanza kufunction kama Mungu. Mungu aliye ndani yetu, Roho Mtakatifu. Ndio sisi ni wanadamu, tutakufa na tutaondoka katika hii dunia, lakini tunapokuwa hai, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, chochote kile tutazungumza kitakuwepo. Ndiyo, hayo maisha yako unayaona yamesambaratika, yazungumzie. Huu mwezi wa Novemba uzungumzie, kwa sababu neno linasema, nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mbona uruhusu hali za dunia ziendelee kukuelekeza? Na unajua vizuri wewe umeumbwa kuwa Mungu, yaani miungu aliye chini ya Mungu. Angalia pia Zaburi, tunaporejelea pale Zaburi pale wa 8 mstari wa 5 anasema hivi. Tuanze pale juu pale mstari kadhaa pale juu kiasi, lakini mstari unaotaka zaidi ni ule wa 5. Tuanze wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Angalia mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Angalia hapa inaonyesha jinsi mwanadamu, jinsi mtu aliye na umuhimu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na hilo ndo jambo unastahili kuelewa siku ya leo. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, hivyo unastahili kufunction kama Mungu. Na ndio maana Zaburi anasema ndinyi miungu. Wewe ni kamungu kadogo. Angalia naye Zaburi pia anarejelea tena. Zaburi wa 8 mstari wa 5. Tuanze wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Yaani angeweza kumsahau. Alimtuma mwanawe wa pekee ili arejeshe uhusiano wa Mungu na mtu. Na ndio sababu Zaburi anaanza na kuuliza maswali. Mtu ni nani na hata umkumbuke? Binadamu hata ni nani hata umwangalie, umtazame? Yaani Mungu angevumilia upotee kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake. Angalia ule mstari unaotaka zaidi. Angalia, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Ili neno lake Mwenyezi Mungu, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kumaanisha Biblia zingine za Kiingereza zinasema yani umemfanya awe chini kidogo kuliko Mungu. Yaani yuko chini ya Mungu mpaka malaika wanamuonea wivu. Hivyo ndivyo ulivyo wewe na ambao unayenitazama. Acha kuruhusu maisha yako ya kuwa determined na watu. Wewe unaweza determine maisha yako jinsi atakavyoenenda. Wewe unaweza determine baraka zako jinsi itakavyoenenda. Unachohitaji ni kumrudia Mungu na kutembea katika uwepo wake. Na ndio maana Musa akaelewa hilo. Nisipotembea katika uwepo wa Mungu, Hakuna kile nitakachokiweza. Angalia, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Ule utukufu ulikuwa na Adamu na heshima ilikuwa na Adamu, na hata baada ya kuanguka Yesu alikuja akairejesha. Kwa sababu tunapo function, Biblia inatuambia kwamba ulimwengu unasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu watafunuliwa wakati watajielewa wao ni kina nani. Wameumbwa, yani tumewekwa, tumefanywa mdogo punde kuliko Mungu. Na tumevikwa utukufu na heshima. Na ndio maana anasema ukizishika sheria zangu na kuzitii, Baba yangu wa mbinguni atakupenda. Naye pamoja na sisi tutakuja tufanye makao ndani yako. Si huo ni utukufu? Sio Mungu amekufanya. Kama Mungu anaweza kuja kukaa ndani yako, wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu wa umuhimu zaidi, maana umefanyika mdogo punde kuliko Mungu, na huyu Mungu amekuvika taji la utukufu na heshima. Angalia, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umemvika ama umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Na ilali wewe unahangaika, unafanya dhambi zote ukijaribu kupata hizi vitu, na hizi vitu Mungu amezitia mikononi mwako kwa sababu amekufanya mdogo wake punde tu kuliko Mungu, na amekuvika utukufu wake na amekuvika heshima yake. Na ndio maana Zaburi huyu huyu anasema amjui nyinyi ni miungu. Na Yesu Kristo anakuja anarejelea tena Wayahudi pale walipokuwa wanataka kumgonga mawe, na akawauliza kama waliojiliwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Aliwaita miungu, aliwaita tu Mungu kidogo, sembuse mimi na ni mimi mwana wa Mungu. Anarejelea hilo neno, uzito ulio na hili neno. Kuanzia siku ya leo usiruhusu chochote kikuondoe katika utukufu na heshima yake Mwenyezi Mungu. Tembea kama kamungu kadogo uliye chini ya Mungu, function kama yeye, na hiyo itakuwezesha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na kile utakachokinena kitakuwepo. Na pia hii mali haihitaji kukusumbua, kwa maana Zaburi ametuambia umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako yote. Kazi ya mikono ya Mungu, uumbaji wa Mungu, yaani umemweka juu hizo vitu vyote, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Nani? Mwanadamu. Acha kusumbuka, acha kutenda dhambi ukitafuta hizi vitu. Hizi vitu Mungu ameviweka chini ya miguu yako, viumbe vyote. Hiyo ndio umuhimu na hiyo ndio mamlaka ulio nayo ndani ya Yesu Kristo, ukitembea katika neno lake, ukilitii hilo neno, kwa sababu wewe ni kamungu kadogo, umefanyika mdogo, ama Mungu anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Zaburi pia huyu huyu anasema kwamba mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote. Yesu Kristo akanukuu ya maandiko akasema, si torati imeandikwa katika torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko ya Mungu hayawezi yakabadilika. Siku ya leo angalia mtazamo tofauti wa Ukristo. Unapofanyika Mkristo na unapotembea katika njia za Mungu, uumbaji wa Mungu wote ameweka chini ya nyayo zako. Yaani uko nayo mamlaka. Acha kuruhusu shetani akuhangaishe. Acha kuruhusu dunia ikuhangaishe. Tambua mamlaka ulio nayo na uchukue usukani wa maisha yako. Chukua usukani wa familia yako. Chukua usukani wa maisha yako. Na kuchukua usukani lazima kwanza umkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na neno linasema ya kwamba ukiamini ndani ya moyo wako na ukikiri na kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Ungependa kuwa chini ya Mungu, maana ni maandiko yametuambia vile, na hayawezi yakabadilishwa, yako vivyo hivyo. Ungependa kutembea katika mamlaka, mpokee Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pia ninaamini kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na ili unipe wokovu. Uokovu ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, siku ya leo ninakupokea. Nipokee.
Nijaze na Roho Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari ambayo nimeanza siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa kutukumbusha kwamba sisi umetuweka chini yako na tuko na mamlaka makuu, maana sisi tu Mungu tudogo chini yako, mfalme wetu na Mungu wetu. Wezesha huyu msikilizaji na hata uniwezeshe kutambua hayo mamlaka ulionipa, na nianze kutembea katika haya mamlaka, niamue jinsi nitakavyoishi, maana umenipa mamlaka, umenifanya kamungu kadogo, umenifanya kuwa mwana wako, umenifanya kupokea mamlaka yote. Na maana neno lako linasema vyote kazi yako ya mikono yako umeiweka chini ya miguu ya mwanadamu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe na utusamee mahala tumejipuuza, mahala tumejinyenyekesha kwa mambo mengine, tusipotambua kwamba sisi tuna mamlaka. Tusamee mfalme wetu, na huyu ameokoka Baba, mthibitishe katika wokovu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji, endelea kusubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza, na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.